Kaka, maji.
Mbona nikosea adabu?
Na kukosea adabu kivipi?
Unaleta kijana nyumbani kwangu, anakuta nimekaa na mke wangu, ananivunjia heshima, afu unasema uone kama umenikosea adabu.
Kijana? Kijana gani?
Huyu kijana mweupe aliyevaa nguo za shule.
Mimi simjui huyo kijana, mimi sijamleta hapa mtu.
Kumbe unataka kuniambia mtu atatoka alikotoka, ajuani na mtu, aje nje kwenye mji wa mtu, alete shida, tukimbizane, tusumbuane, afu mjui?
Kaka, mimi simjui.
Usije ukawa unanichezea akili.
Kaka, mimi simjui.
Hebu unajua mimi jinsi gani ninavyokuzingatia. Shule sikuzuii, vipindi sikuzuii, kila siku kesi shuleni kwa ajili yako wewe. Mimi nakufikiria sana. Tafadhali naomba tuwe wote.
Sikia nikwambie. Mimi siwezi kuja kudate na mwanafunzi. Sawa?
Sasa hiyo ina maana gani? Kwani mwanafunzi naye hana upendo kwani? Mwanafunzi kwani hapendi? Mimi wanafunzi wangapi shule wa kike kule nimewaacha, nimekupenda wewe.
Alafu sikia juzi nasikia mkuja kumfanyia kakaangu fujo. Hadi kakaangu kapata matatizo kwa ajili yako. Alafu pia inaonekana yaani wewe sio binadamu wa kawaida. Yaani una vinguvu fulani hivi vya ajabu. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na mtu kama wewe. Sawa?
Pia nikwambie kitu kimoja. Yaani ukinikubali mimi, yaani nitafanya vitu vingi sana, si unajua? Na hakuna mtu yoyote ambaye yaani ataingilia penzi letu mimi na wewe. Yaani nakuahidi hivyo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Niache.
Sikia basi mara moja.
Sawa.
Hivi mbona mdogo wako mimi simuelewi kabisa? Unakumbuka siku ile umemuuliza habari za yule mwanaume na alimkana kabisa? Lakini cha ajabu leo nimetoka zangu hapo sokoni nimekuta kuna sehemu kasimama na yule yule mwanaume alomkataa.
Shikamoo.
Marahaba. Umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Sawa.
Ah, mimi nipo ndani.
Ah.
Nisaidie kuweka na huko ndani. Umeona sasa? Sijui pale barabarani ndo kwa rafiki yake. Ah, kama wifi ni naye.